This bout features fighters from the DRC Congo and Tanzania.
Sawa sawa. Haya, raundi ya kwanza, Eric Mukadi kutoka Congo na Selemani Kidunda wa Tanzania. Angalia hapo, Selemani Kidunda staili yake amekuwa akitaka kumaliza pambano mapema kabisa kama hivi ambapo anafanya.
Selemani Kidunda mzee wa KO.
Mzee wa KO, master of KO, Selemani Kidunda,
Yeah.
Knockout artist.
knockout artist.
Artist, yes.
Lakini tushashinda KO.
Ana sanaa sana ya kupiga KO.
Hii tunapiga KO mapema.
Yeah. Na knockout za Kidunda ni matokeo ya kwanza nguvu, lakini pili uwezo wake mkubwa wa kulenga maeneo hatarishi katika mwili wa opponent.
Na ana target vizuri.
Yeah. Timing na ulengaji wake na nguvu pia.
Haya, Eric Mukadi ameruhusu ngumi nyingi tu zimemfikia,
Oh.
ameruhusu. Nina hofu na stamina ya miguu ya Eric.
Ya kweli. Mimi kipiga pasi na yumba.
Anapiga combination Kidunda, ile imeenda ile,
Ya.
ndio naye amelipa moja.
Eric ambacho atapigwa mapema kwa sababu atembei, anataka kushindana na Kidunda, Kidunda pia na power.
Yes. Yes.
Ya.
Itakuwa ni fight nyepesi.
Nilisema hiyo mapema.
Down goes Eric. Down goes Eric.
Down goes Eric. Ni ngumi kali ambayo imemkalisha chini,
Ya. Pambano limeisha, linaisha sasa hivi pambano hao.
na hili pambano linakwenda kumaliza kwa KO kwa hali inavyoonekana.
Mapema sana.
Bado Kidunda anavizia sehemu ile ambayo ameipasua.
Ya.
Haya,
Piga body punch vizuri.
Eric Mukadi anagadi, anagadi badala ya kupiga, anagadi badala ya kupiga, na Kidunda bado anapiga pale pale.
Ya. Oh! Pambano mapema tu. Sio mchezo.
Down goes Eric.
Kutana left hook nzuri.
Ha!
Kakutana left hook nzuri. Sidhani kama atamaliza hii round, hawezi kumaliza.
Amekwenda chini mara mbili manake.
Mara mbili ya. Ya. Pambano linaisha.
Pambano linakwisha mapema kwa hali inavyoonekana.
Pambano linaisha, anapigwa right nzuri kayumba. Tena karudiwa na safu anatafuta kidogo. Selemani Kidunda anazidi kwa oyo.
Ah!
Na imani
Hata kama akimaliza hii round, sioni akivuka raundi tatu.
Anapiga combination katika eneo lile
hawezi.
Sioni kwa sababu hatembei.
lile,
Sasa Kidunda kama utembei, yani inakuwa ni usiku mwepesi kwa upande wake.
Ya, yani ndio
na anapiga ambakati na pia zinakubali pia vile vile.
zinakubali zote.
Yes.
Amekuwa na wakati mbaya sana, wakati mgumu sana Eric Mukadi kwenye hili pambano.
Na anaweza kurudi kwenye kona kama mimi siendelei.
Raundi ya kwanza imekwisha namna hii.
Simama.
Tembei ya.
Kidunda ukisimama tu ni usiku mzito kwa upande wako. So nafikiri ni fight ambayo itakuwa nyepesi mno kwa Kidunda kwa sababu Mukadi hatembei kabisa, amesimama. Sasa Kidunda kwa uwezo wake wa kulenga na nguvu yake, ukiwa unasimama inakuwa ni hatari kwa upande wako.
Unaweza kumuona Eric kwenye kona alipokaa.
So ni fight nyepesi kwa Kidunda kwa sababu ya staili ya upiganaji ya Eric pia Mukadi.
Oh.
Unaona itafika raundi ya nne hii.
Na hawezi kufika hata ya pili, sisi hawezi kutoboa ya pili. Anaweza aseme arudi au asirudi. Sababu sasa Kidunda ana power.
Ana power.
Tuangalie raundi ya pili tujue matokeo yatakuwa vipi au aseme ya.
Haya, ni raundi ya pili, raundi ya pili. Bado Eric Mukadi anajitahidi kukwepa tu, bado yeye hajaanza kushambulia chochote.
Ya.
Maana yake anaonekana amezidiwa kwenye hili pambano na Kidunda, master finisher, master of KO. Imekuja.
Na overhand nzuri, lakini
Naam,
Ile overhead, kapiga overhead nzuri.
bahati mbaya haikutua kwa nguvu.
Haikutoa vizuri ya.
Yeah.
lakini imeenda kidogo.
Yeah.
Bado Kidunda anamtafuta
Eric ni flat footed, ni flat footed boxer.
na ameamka.
Kinachotakiwa Kidunda amalize mapema.
Yuko flat, ana flat movement na atembei.
Kinachotakiwa Kidunda amalize mapema kabla hajapata moto bado.
Kidunda bado anaitafuta KO, bado anaitafuta KO Kidunda.
Ya.
Eric Mukadi anasema bado sisikii chochote,
Oh.
Nice right hook.
anasema sisikii chochote, lakini Kidunda ngumi zake zinafika.
Napigwa right nzuri. Napigwa right nyingi sana. Kinachotakiwa Kidunda amalize fight mapema kwa sababu asimzoee, kwa sababu Kidunda ambaye atamzoea ataanza kuleta nini? Maneno sio mengi ya.
Anajitahidi sana kukwepa Eric Mukadi.
Maana anaona ngumi kama mvua zinazidi kummiminikia.
Naona trainer Eric anamwambia toka, toka tembea, toka tembea, anamwambia toka tembea, lakini bahati mbaya Mukadi haoni mlango wa kutokea.
Bah.
Haoni mlango wa kutokea.
Ndio, hiyo imemgusa Kidunda. Anadokoa moja moja, ni kama ameanza kuamka taratibu.
Ya.
Sidhani.
Na kama anaziona ngumi za Kidunda zinapiga mbili tatu bila kumfikia, hiyo ndio hofu ambayo mimi nakuwa nayo, kwa sababu kama anaziona ngumi za mpinzani zinavyokuja, anaweza akajipanga tena kivingine.
Sidhani.
Ya. Kilichotakiwa Kidunda abadilishe light yake, asipige tena light sababu kashazo ya nzuri, apige namba kati left hook, anza kupata matokeo mazuri. Ya, namna hiyo. Safi sana. Mpaka wanavyoona kama ukumbini wote wameinuka wanamsherehekea Kidunda, wanamshangilia Kidunda.
Naona sasa mikono ya Eric Mukadi inanyooka, kwa maana ya kwamba na yeye anajaribu kupiga.
Ya. Tayari kashabustiwa na kidogo, lazima kidogo na akili ishaamka.
Akili imeamka.
Ya, kwamba hapa sasa kumbe niko kwenye vita.
Ingawa bado yani movement zake ziko flat, ana flat movements ambazo naona bado yani itaendelea kuwa faida kwa Kidunda.
Ya.
Yani Kidunda ili msumbue, uwe na movements kama za Katompa zile utamsumbua sumbua, lakini hivi inakuwa ni easy way kwake.
Katompa ya, Katompa ya. Ya.
Haya, ni raundi ya pili ya moto kweli kweli.
Ya, safi, kapiga mpaka nzuri Selemani Kidunda.
Kidunda anatafuta pale pale panapotoka damu,
Oh. Kidunda bidi aweke umakini kidogo.
ndio pahala anakopenda kupapiga.
Ya.
Yes, na nimeona Eric amekuwa akitegea kucounter na right yake. Amekuwa akicounter na right hand yake. So lazima pia Kidunda ana flat movement na hatembei kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa Kidunda kumkamata na kupiga na kuland punches kirahisi.
Ya.
Lakini raundi hii ya pili imekuwa na utofauti kidogo na raundi ya kwanza, jinsi ambavyo imekuwa inaonekana kidogo kuna kitu ambacho amekibadilisha Eric Mukadi.
Ya, Mukadi sasa hivi anapiga ngumi za kwamba anamshtakia Mungu kwamba anarusha ngumi ikimkuta Kidunda alale kabisa au ikimkosa apitiliza, kwa sababu tunaona kabisa ngumi anazopiga apiga overhead. Kwa hiyo Kidunda awe makini sana kwa sababu Eric naye kasha, yani mwili ushakuwa ushatoka ganzi tayari, ushakuwa na ganzi. Kwa hiyo kasema linakuwa na liwe. Kwa hiyo inabidi Kidunda atengeneze umakini, ascore, arudi kwenye mchezo wake, ascore vizuri, akipata nafasi apate kumaliza.
Ni raundi ya tatu. Ngoja tuangalie kitakachokwenda kutokea. Eric Mukadi ameamka na anarusha ngumi zinatoka, ila bado kwenda kupiga kwenye target ndio inakuwa shida. Eric Mukadi naye ameamka na Kidunda sasa bila shaka anaangalia kwamba mwamba amekuja kivingine.
Kapigwa pakati nzuri. Ya. Ya. Naona Kidunda karudi kwenye amateur, anapiga combination nzuri kabisa.
Anaunganisha.
Ya, anaunganisha ngumi nzuri na zote zina power.
Na amekuwa hamiss punch, amekuwa hamiss, yani Kidunda ukiangalia asilimia kubwa punch zake akitoa mikono yake zinafika.
Oh. Zote zina target ya.
Na zinafika kwa sababu Eric pia Mukadi ana upper body movement nzuri, yani movement za sehemu ya juu yake kuanzia kwenye kiuno kuja juu yuko mgumu kidogo, mwili hauchezi.
Ndio. Ndio.
Kwa target iko imesimama, kwa inakuwa rahisi kwa Kidunda kumkamata kirahisi.
Oh, kapiga right left hook nzuri. Narudia tena nyingine. Sio mchezo.
Bado Eric Mukadi hataki kutembea.
Yaani ni mbishi, yaani sema ni mbishi, yaani bondia ni mbishi, sio kwamba mnyonge, hataki unyonge kabisa kwanza.
Hataki kutembea. Anataka azipige pale pale alipokaa.
Ah. Kuweka tuweke, yani upige nipige.
Na nachokiona kwake Eric ni kama anajaribu kuzisoma ngumi za Kidunda zinavyokuja.
Na kashazizoea tayari, kwa hiyo inakuwa ni mbaya.
Na ameanza kuzizoea ndio.
Ya, kashazizoea, kwa hiyo anasema ngoja tupigane. Lakini mimi na imani kwa sababu ya mitego ya Kidunda yuko vizuri, anaweza kabadilisha mtego mmoja tu polo likaisha hapo hapo asiamke tena.
Unaona jinsi ambavyo
Amekuwa akiitegea hiyo overhand right.
Ya.
Amekuwa akiitegea sana, akingojea ule muda ambao Kidunda anapiga right yake au akipiga jab, yeye anajaribu kucounter kwa overhand.
Na Kidunda kashashtukia mara mbili
Hiyo ngumi ya juu hiyo overhand.
na ashaipiga hivyo mara mbili.
mara yeye.
Haya. Pambano kali la moto, Selemani Kidunda na Eric Mukadi. Kidunda naye anasema mwamba amekuja kivingine. Raundi hii ya tatu ni tofauti kabisa na raundi ya kwanza.
Huyu ni bondia ni mbishi.
Hapa kati imekubali vizuri.
Ya.
Bondia mbishi. Eric Mukadi ni bondia mbishi kweli kweli, ni mvumilivu.
Kidunda bidi arudi kwenye mchezo wake Kidunda, asiforce KO.
Yes, aachane na hii yani kuchezeana karibu hivi.
Karibu karibu.
Ampe distance, aanze kumpigia kwenye distance. Yani itakuwa na faida sana kwake yeye.
Hey! Uta mpaka
Kabisa.
Ampigie kutokea mbali, anampigia kutokea mbali sababu jamaa hana defense nzuri.
pigo light hapa kati nzuri sana.
Sio mzuri kwenye kupisha, sio mzuri kwenye kutengeneza engo za kujilinda kuondoka. Sio mzuri kwenye kuguard, kublock punches na vitu kama hivi.
Oh.
So
Ndio. Na anaonekana anabadilika badilika kutoka raundi ya kwanza, ya pili na hii ya tatu ambayo imemalizika. Kumekuwa na ule udhaifu umepungua, unapungua kadiri raundi inavyozidi kwenda, na hii sasa isije kamletea wakati mgumu sana Kidunda kama huyu mwamba atamzoea kabisa.
Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba Kidunda asiruhusu amzoee. Yaani pale peta nafasi bila maliza pambano hapo hapo, kwa sababu akisema na Kidunda kweli alifanyia kazi, kwa sababu Kidunda naye anapiga ngumi anaunga, apige ngumi moja moja.
Ni raundi ya nne sasa inakwenda, tuitazame. Ni live kutoka Mlimani City, Dar es Salaam. Azam TV, burudani kwa wote. Yupo hapa Aidan Mlimila, Ibrahim Class Mawe. Mimi ni Omar Katanga, mlinda mlango. Angalia raundi ya nne mambo yanakwenda kufanyika namna gani.
Baza Bitebo kwamba ana enjoy sana, kakaa hapo saloni kwake. Ana enjoy, mambo yanaenda vizuri.
Haya,
Kwamba Kidunda endelee hivyo hivyo. Ushindi mapema, ushindi nyumbani.
watu wana enjoy. Watu wana enjoy kweli.
Apigwa chuma kayumba, lakini naona kama kukamata.
Haya, Kidunda anataka kumaliza kazi. Eric Mukadi anasema kazi bado haijaisha, na yeye anapopoa vizuri.
na nimeona mtego wake Mukadi ni overhand right, na kuna muda amekuwa akipiga hiyo overhand left.
Oh.
So lazima Kidunda awe akiwa anaruhusu hayo mapigano ya karibu, hayo makini kutazama hizo ngumi mbili, overhand right na sometimes amekuwa akipiga overhand left pia.
Ya, kweli.
So lazima Kidunda akiwa anaruhusu mapigano ya karibu kama hivi, hizo ni ngumi mbili ambazo nimeona Mukadi amekuwa akizitumia sana kucounter zile ngumi ambazo Kidunda amekuwa akipeleka.
Naiona ngumi ya mkono wa kulia Kidunda inakwenda bila majibu, na mara kwa mara amekuwa akiitumia hiyo hiyo. Sasa sijajua kama hiyo ndo staili ama ni maelekezo ya mwalimu wake.
Anaamini kwamba light ikipiga inaweza ikampata, ndio ina nguvu, kwa hiyo anaipiga, lakini si kabisa ataibadilisha, kwa sababu zingine anaibadilisha, zingine anaipiga hiyo hiyo. Na Mkao kashajua kabisa kama Kidunda ngumi yake yenye nguvu sana ni light. Na basi muda wote anakuwa anaikwepa. Lakini mchezo ni mzuri. Kidunda Selemani Kidunda kakutana bondia mkali, bondia bishi ambaye kwa anataka kuonyesha, anataka kupeperusha bendera ya Kongo, lakini anasema Kidunda naye akamwambia bwana Tanzania, Tanzania huwezi kutoka kirahisi rahisi, ukishakuja hapa na kupiga, nishapiga kina Katompa, bado wewe.
Yeah, jamani sugu.
Hapa sasa wanapigana.
Ya.
Hapo anapigana.
Sio kama anampiga mwenzake,
Na
Ya.
wanapigana.
hapo wanapigana, of course.
Naam.
Wanapigana, wanajaribu kubadilishana ngumi. Na ningependa Kidunda arejea kwenye basics. Yaani naona ni fight ambayo itakuwa nyepesi kwa Kidunda akiwa anampigia Mukadi kutokea mbali. Yaani itakuwa ni nyepesi sana.
Ya.
Yaani arudi kwenye misingi, atangulize jab yake, a control ile range, then aanze kumpigia kwenye distance.
Oh, left hook nzuri.
Itakuwa na faida kubwa sana kwa sababu sioni Mukadi, yani sioni Mukadi akichomoka kwenye hilo. Sioni hilo kusema mruhusu mbadilishane kama hivi, unaweza ukakutana nayo na wewe maki amekuwa naye ni mjanja kwenye kutega hizo ngumi zake ambazo zimekuwa zikimiss, lakini kuna mtego anaotengeneza pia kucounter zile ngumi ambazo Kidunda amekuwa akizitoa.
Kwa kukaribiana karibiana hivi kabisa. Ni pambano la moto ama kwa hakika unapata burudani nzuri sana hii.
Oh.
Unapata burudani nzuri hii mtazamaji, sebuleni kwako. Umefanya uamuzi sahihi sana kulipia kisimbuzi chako.
Oh. So mchezo.
Amelipa hiyo.
Bwana Bucha akiwa
George Balabucha.
Balabucha.
amekaa na Juma Choki hivi.
Haya, angalia raundi hii ilivyokuwa ya piga nikupige, piga nikupige,
Mmoja kati ya mambo ambayo yamenivutia kwa Mukadi ni huo uwezo wake kuvumilia na kurecover kwa haraka.
Ya.
Imekuwaje Mukadi ameweza kupenya kwenye ile tanuru ambayo Kidunda alikuwa akimpitisha raundi mbili za mwanzoni?
kubadilika.
Ah.
Naam, naam. Haya, raundi ya tano, pambano bado ni la moto kweli kweli. Eric Mukadi kila raundi anabadilika, kila raundi anabadilika, na mnachokiona ni kwamba Eric Mukadi tayari ameshasoma.
Ya, akashamsoma Selemani Kidunda. Alikuwa sema Selemani Kidunda ibidi asimzoeshe. Asimzoee sana kwa sababu akishamzoea baadaye na kwa kidogo anakuleta wanakuwa wagumu. Oh.
Kidunda anashangaa kwamba huyu mwamba kwani ni mwingine au ni yule yule?
Sio mchezo.
Ndio swali ambalo anajiuliza, huyu sio ndugu yake huyu kweli?
Naona kocha Mukadi anamwambia above, above, yani mwili usio umesimama tu.
Atembee.
Yani mwili, yani sehemu ya juu ya mwili iwe na inacheza.
Anacheza cheza.
Above, yani above. Kichwa kicheze. Mwili ucheze, mwili ucheze, yani asimame. Kwa sababu mwili kuwa umesimama kama hivi, Kidunda anakuwa na urahisi kwenye kuland, kuzifikisha zile ngumi kwenye target. Ila ukiwa na bob na bob kama hivyo na bob, at least unampa maswali Kidunda kwenye
Kujipanga.
kuland ngumi zake.
Haya. Raundi ya tano ya moto kweli kweli. Selemani Kidunda na Mukadi.
Naona hapa nimepokea message kutoka kwa Dula Mbabe, anakuambia yuko kambi anajiandaa kutoka na Katompa. Kwa hiyo ana enjoy sana hapa anavyoangalia hapa, kwa vitu anajifunza hapo. Ngoja amshughulikie Katompa kwa sababu haja kutana na Katompa sasa hivi, atakuja kulipiza kisasi naye.
Dula Mbabe. Sawa sawa.
Yeah.
Mambo ni mazito kweli kweli. Ni pambano ambalo lina ladha hasa ya kuwa ni main card.
Yeah.
Lakini hawa Kongo walikuwa wabishi, si kwa nini unaona wabishi kweli kweli yani. Yaani hawakubali kirahisi.
Sasa ndio leo tuone. Ndio tutaona hapa Kidunda ataimbiwa ndomboro hapa kama ambavyo alivyosema.
Yaani akipigwa ndo anazidi, akipigwa ndo anapata moto yani.
Staili ambayo anaitumia Kidunda ni ile ile ambayo ameanza nayo, isipokuwa Eric Mukadi amebadilisha staili ambayo alikuwa ameanza nayo.
Anapiga jabu, anapiga left hook Eric Mukadi.
Yeah.
Lakini ataingia kwenye 18 za Kidunda kwa sababu Kidunda anamjua vizuri na mitego mingi. Lazima ataingia tu kwenye 18.
Abadilishe sasa staili.
Oh! Kayumba kidogo lakini bado yupo.
Akibadilisha staili Kidunda pengine anaweza kumdhibiti vizuri, lakini kama ataendelea kung'ang'ana na staili ile ambayo ameanza nayo inaweza kumletea wakati mgumu.
Nice combination.
Bwana jamaa mbishi. Sijai kuona. Alikuwa bonde kile mchovu mchovu nje kashaacha hapo. Lakini anapigwa ngumi nyingi sana lakini bado yupo. Mchezo ni mzuri. Kila mtu ana enjoy.
Haya,
Oh. Maana Kidunda anapiga mpaka anasema hiki nini sasa?
raundi ya tano imemalizika namna hii. Wakashangaa pambano linakwenda hivi kavukavu.
Raundi imeisha vizuri kama unavyoona, Selemani Kidunda kazidi kuscore vizuri mpaka sasa hivi anaongoza. Lakini na Mkabe kule yani haelewi hata kidogo, kabla familia hapa utaniulia hapa ulingoni. Mpaka nirudi Kongo na ushindi. Kwa hapo ni vitu viwili tofauti hapo. Kwa hiyo hapo watu lazima wapambane kiukweli. Lazima kila mtu aoneshe heshima nyumbani kwao. Sema Kidunda kwambia hapa Tanzania huwezi kutoka hivi kila rahisi, lazima uje upigwe na shapiga Kongo wengine.
Seconds out of the round 6.
Mashabiki hawa kutoka Kongo wakiwa wanamuunga mkono bondia wao. Haya, raundi ya sita, Kidunda anakuja namna gani? Eric Mukadi anakuja namna gani? Haya, Mukadi amecharuka zaidi,
Sasa hivi kaja kivingine Mkabe. Yaani muona kabisa kila round zinavyozidi kwenda azidi kubadilika afu anazidi kuja juu.
anazidi kabisa, anazidi kubadilika. Ni staili tu ya kushambulia ya Kidunda ambayo alianza nayo, kama atairudia inaweza kumletea manufaa katika ile pambano, vinginevyo pambano litakuwa gumu sana kwake, kwa sababu Eric Mukadi sasa hivi ana uwezo wa kukwepa ngumi za Kidunda
Oh. Yeah.
na yeye pia ana uwezo wa kuscore pia vile vile.
Lakini watu kama Kidunda anakuwa kazi yao ndogo, anaweza kupiga left hook ya mpaka kati moja. Biashara ikaisha.
Umeona jicho la Kidunda la kushoto
Ya limevimba kidogo ya.
kama kuna nundu pale limeanza kutokea. Nadhani kuna ngumi ambayo ilitua pale.
Na sasa hivi Mkabe sasa hivi Mkala sasa hivi light ya Kidunda inamkamata kamata vizuri, light overhead ya. Ubondia bwana mzuri. Ubondia sio kitu chochote, yani kama unavyomzania alianza raundi ya kwanza, raundi za jinsi zinavyoenda vitu vile tofauti, anabadilika sana ya.
Amekuwa akibadilika, yes.
Anabadilika kila raundi, anabadilika
Amebadilika na
Na mabondia
bado amenishangaza uwezo wake kuvumilia na kurecover kwa haraka.
ya. Ni mabondia wachache sana wenye roho kama hiyo.
kabisa kabisa.
Kwa mwingine hapa kadhaa mimi nitakufa, ngoja niache. Lakini kaamua kujua kabisa nimeenda vitani nije nifanye kazi ili nchi yangu nayo ifurahi.
Overhand nzuri
Ya.
Overhand nzuri naam.
kwa Mukadi.
Mukadi amezaliwa upya.
Oh.
Na kitu kingine ambacho amenishangaza Mukadi, unajua hii ndio fight yake ya kwanza anacheza kwenye kilo 76.
Aha.
Fight zake nyingi kacheza kwenye kilo 69 au kilo 67. Lakini hii ni mara ya kwanza amekuja kwenye kilo 76, lakini unaona kabisa ameweza kuhandle hiyo power ya Selemani Kidunda ambayo ni mmoja kati ya mabondia ambao ana power kubwa sana.
Oh! Sema Kidunda kuna kitu alikifanya pale kama alikuwa ni kama hajajua. Yaani kwa kama refa kasharuhusu mchezo lakini alikuwa kama kadua fulani vile.
Refari alifanyaje?
Yaani refa kasharuhusu mchezo, Sema Kidunda kwa kama kadua fulani kwa bado alikuwa analalamika alipompiga overhead. Nani alikuwa mpiga chini ya belt, kwa hiyo alikuwa hajajua kama refa karuhusu. Na Mkabe ndo akatumia nafasi hiyo hiyo.
Haya.
Hiyo alifanya Floyd Mayweather na nani yule?
Ilikuwa ni na Victor Ortiz. Victor Ortiz.
Alishinda hapo hapo Floyd.
Yeah.
Kwa sababu kwa ulingoni inabidi uwe makini zaidi.
Pambano limekuwa gumu, limekuwa la moto, limeanza upya.
Oh. Mkala anazidi kuja juu zaidi na zaidi, anataka kumshusha Kidunda, lakini Kidunda akamwambia tulia, mimi nitakupiga kama niko kwenye amateur. Kwa hiyo kazi inakuwa ni nzuri, hata mlio nyumbani mnanufaika kwamba vingamuzi vyenu mmelipia vimeenda sawa.
Hii ni raundi ya saba. Tuitazame raundi ya saba. Nakwenda namna gani? Haya. Mambo yanabadilika badilika tu kila round.
Raundi ya saba kile mambo bado ya moto kote kote hapo.
Mambo ndo ya moto na kama ndio wanaanza vile.
Ya, yani kote kote haitabiriki. Sijaona mnyonge mmoja hata mmoja. Ya.
Mapambano haya
Na nina imani Selemani Kidunda katrain upepo vizuri, angekuwa mwingine ana pumzi jinsi upigaji alivyopiga, angekuwa mwingine kashachoka tayari kwanza kupigwa, lakini Selemani Kidunda
kwenye uamuzi ndo
Overhand right nzuri kabisa ya Mukadi. Na hiki ndicho ambacho nilikuwa nazungumza Katanga na Class.
Ya.
Ni ngumi ambayo lazima Kidunda aanze kuwa makini nayo.
ndio ulitoa tahadhari mapema.
Yes. Hiyo overhand right ya Eric Mukadi imekuwa ndo ngumi ambayo amekuwa akiitegea muda mrefu sana. So lazima Kidunda pia aanze kuwa nayo makini.
Yule kocha wake anataka kurusha taulo ama nini? Mbona alisogeza sogeza pale?
Yuko hapana, na mdadi ulimpanda.
Ah, mdadi ule. Usiye akarusha hapa.
Ukipiga ubavu vizuri.
Akirusha taulo tunamwambia yeye ndo aingie ulingoni. Haya.
Huyu bondia bwana akiondoka itabidi arudi tena Tanzania.
Kuna
Lazima arudi tena kwa sababu ni mbishi, kaonyesha ubishi mmoja basi sijawahi kuona.
kwani ni kilo zako hizo?
Hapana, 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 tofauti.
Ah.
Yuko mbali sana.
Wewe utakutana na kina Abdul Mbabe kinatoa kiduku utakutana nao.
Watakuua kaka.
Ah, mimi napanda, mimi kidogo mdogo. Oh, pigwa light nzuri.
Nice right hook. Check right hook nzuri.
Oh, combination nzuri.
Yeah. Kuna mabadiliko yoyote ambayo Kidunda ameonyesha sasa hivi nadhani.
Ya. Ya, akabadilika sasa na dance, anatembea na footwork, anaingia anapiga anatoka. Hiyo ni nzuri kwa Kidunda kwa sababu kashaona kabisa akikaa naye sana ndani huyo, anapiga sana tumbo. Umeona? Yaani sasa akikaa ndani anamtegea Kidunda, akipiga juu anapiga chini. Kidunda kidogo kabadilisha mchezo, kuonyesha kama ka train vizuri, kuprodicha mzonge.
Amempa maneno mawili matatu pale kwamba huyu mchezee hivi, mchezee hivi.
Yeah. Yeah.
Vinginevyo anaweza akamaliza yeye pambano. Raundi ya saba ya moto kweli kweli. Haya, tumuone Kidunda
Oh.
na Sifa.
Na umeona, nimeona kumekuwa kama na left hook kadhaa ambazo Mukadi amekuwa akizipiga kwa target tumbo la Kidunda.
Yeah.
Nafikiri pengine anajaribu kumpunguza, kufanya apunguze nani hizi movement zake.
Yeah, kwa sababu akipiga tumbo kidogo Kidunda kidogo anakuwa yani akai. Kwa sababu nakiana ngumi za tumbo nazo zina nguvu akipiga mkala. Kwa Kidunda naye ana akili nyingi, anajua ampoteze vipi maboya.
Hapo ningekuwa mimi ndo nacheza mzee. Naona mwamba anabadilika kila raundi, namwambia basi bana tuishie hapa.
Round 7.
Kisa nini?
Remember that this
Raundi ya saba imemalizika namna hiyo.
Wachukua mtu ambaye kabisa hajua kabisa huyu ataenda kuonyesha kazi nzuri, na sisi tumsimamie kweli kweli.
bout being Craft Promotions, sponsored by Robin Walker Pharmacy, Just Fit,
Raundi ya saba imekuwa ni ya moto mno.
Championi, Mulisa,
Ngumi zimefika, imeenda hii.
Ah.
Hii imeenda.
also
Lakini bado ulingoni sumaku zimekutana. Wote kwa pamoja wamekuwa na uwezo unaoonekana unafanana katika raundi hizi ambazo zinaendelea
Na wote wanaonyesha wametrain vizuri.
kabisa.
Kila mtu ana ufundi mzuri.
Aha, hiyo nzuri.
Na vile pia ukikumbuka kwamba Selemani Kidunda ana mbakati nzuri sana. Ambaye kinasa hiyo haina, lazima ikupe majibu dakika hiyo hiyo.
Hii ngumi ya kulia ambayo anaitumia Mukadi, Kidunda sasa anaonekana kama ameanza kuizoea na kuijua, kwa hiyo anakuwa nayo makini. Lakini Mukadi amekuwa na uwezo pia wa kupiga ngumi mikono yote kwa spidi ile ile ambayo inafanana, mikono yote ikiwa na nguvu, akipiga kushoto, akipiga kulia, bado na uzito wake ule ule.
Nice, nice, nice combination.
Oh. Piga 1 2 nzuri ya. Naona kabisa hivi kidogo akapunguza spidi. Sio kama raundi zilizopita ya, sasa kapunguza, sasa hivi anaruhusu ngumi nyingi zinamkuta.
Anakubali ile.
Alafu na mashambulizi yanakuwa madogo. Oh, kupigwa right hook nzuri. Pigwa left 2 1 2 2 nzuri.
Sasa hapo ni combination.
Oh.
Ehe! Ah, hiyo imeenda.
Pata
Hiyo imeenda.
Na mwamuzi Anton Ruta anahesabu akiashiria ilikuwa ni knockdown.
Lakini kama kaikosa, kakosa ngumi afu kateleza.
Ameteleza ama ameashiria kwamba amepelekwa chini.
Mwamuzi amehesabu.
Hiyo tafsiri yake ni kwamba amepelekwa chini.
Knockdown.
Yaani kwa tafsiri ya mwamuzi yeye kwamba ilikuwa ni ngumi ambayo ilimpeleka chini kwa tafsiri, ndio maana ya kuhesabu. Yeah.
Tutaangalia replay baadaye na sisi tujiridhishe.
Mimi nimeona kama kaikosea yani kanini? Kateleza.
Tutajiridhisha katika replay.
Yeah. Iki kiumbe bwana kibishi. Sio mchezo.
Ana uwezo mkubwa wa kumaliza pambano Kidunda
Sana. Yeah.
kama akifanya.
Lakini hapana, mchezo mgumu. Huyu jamaa ni mbishi kwa sababu anapigwa lakini yani haoneshi dalili ya kulewa. Yani anaonyesha mtu bado na moto. Yani kama asikilizi ngumi ya Kidunda.
Oh! Down goes Eric!
Ya. Kazi nzuri, kapigwa light nzuri.
Hii imeenda.
Down goes Eric!
Hii imeenda.
Down goes Eric!
Hii imeenda.
What a fight!
Hii imeenda. Kwa mara ya tatu anakwenda kukaa chini.
Oh.
Kengele imemuokoa.
Kengele imemokoa.
Sio mchezo. Hiyo kaenda chini vizuri.
Ndio.
Light nzuri.
Eric Mukadi.
Bonge la pambano Katanga bila shaka.
Selemani kabisa. Kabisa Aidan. Ni pambano zuri na ni pambano lenye ushindani mkubwa sana.
Na ilikuwa combination nzuri. Na hii ndio ile ya kwanza, of course, hii aliteleza.
Aliteleza.
Knockdown ya kwanza.
Tumejiridhisha kwamba aliteleza.
Yeah, aliteleza, yes. Hii ilikuwa ni right nzuri kwa counter right hand.
Hey, hii ndio ilikuwa
Ya.
Yes, ilikuwa ni counter right hand kali.
Oh.
kabisa.
Ilimkuta Eric Kapia Mukadi akiwa yuko off guard, yuko wazi.
Raundi ya 9. Hii ni raundi ya 9. Anakuja namna gani Kidunda? Anakuja namna gani Eric Mukadi?
Oh.
Kidunda. Hii style ya kukwepa kwepa hii ya Eric Mukadi inanipa mashaka kidogo. Ndio, Eric naye anarusha ngumi na zinamkuta Kidunda. Piga nikupige hii. Piga nikupige hii.
Miliki bwana akaja Bongo kupigana. Haja kutembea. Yaani kaja kupigana kweli, inaonyesha upinzani mzuri ambao Watanzania wanataka.
Kabisa.
Michezo mizuri kama hiyo enjoy.
Tunataka tushuhudie KO sasa.
Yeah.
Ndio raha ya ngumi.
Na KO haiforciwi, na Selemani Kidunda alikuwa baadaye kata force KO baadaye katulia, lakini KO inakuja automatic.
KO hailazimisha.
Ukiforce unaweza kupigwa wewe.
Raha ya ngumi bwana ipigwe KO. Ndio raha yake.
Sasa huyu bwana kashaenda chini mara ngapi?
Ameenda mara tatu.
Na zote kakataa.
Mara tatu.
Zote amekataa.
Yeah.
Sasa inabidi ampeleke ya 4.
Sasa lazima sasa Kidunda awe makini, yani aitengeneze knockout taratibu taratibu, yani asiforce.
Yeah. Kwamba
Auchambue mwili, apige hapa, apige hapa, apige hapa. Itakuja automatic, itakuja tu wenyewe. Ila asilazimishe.
yeah.
Haya.
Pambano kali, raundi ya 9. Eric Mukadi bado anaonekana kuwa ni mzima. Selemani Kidunda hali kadhalika naye anaonekana bado ni mzima. Nguvu bado zipo. Hapo ni akili na mbinu tu ndizo ambazo zinafanya kazi kwa sasa kwa mabondia wote wawili. Akili na mbinu na tahadhari kubwa mno, maana ni raundi ya kuelekea usiku mwema. Kwa hivyo ni lazima wawe na tahadhari ya kutosha sana kwa pande zote mbili. Kidunda anaitafuta KO, Eric Mukadi anaikwepa KO.
Piga tumbo nzuri, sema Kidunda tumbo lake liko vizuri. Sema tulia bwana mdogo.
Haya, raundi ya moto ya 9, pambano kali, pambano ambalo limestahili kabisa kuwa main card. Pambano kali kwa kweli,
Oh.
anataka kukutana nayo hiyo. Haya, hii kwepa kwepa ya Eric Mukadi, tafsiri yake ni wazi kabisa kwamba ameanza kuziona zile ngumi za Kidunda zinavyokuja.
Kidunda anazidi kuthibitisha
Ya, kumbe ni mzee wa knockout.
kuwa moja kati ya mabondia hatari, punchers,
Ya.
Punches.
mabondia ambao wana nguvu za mikono, bondia ambao wana uwezo mkubwa wa kuitengeneza pia knockout, sababu ukiangalia namna ambavyo anauchambua mwili wa mpinzani wake, tayari unapata picha kwamba ni moja kati ya mabondia ambao wana ile IQ, tunasema boxing IQ,
Raundi ya 10 wana touch gloves. Tafsiri yake ni kwamba ni raundi ya mwisho, wanakwenda kumaliza wanaume hawa. Raundi ya hela hii. Hii ndio raundi ya uwe na usiku mwema, ndio hii.
Ya.
Kidunda kwa staili anayocheza hii sasa anajivunia point alizokusanya bila shaka.
Ya. Sio mpaka yani kascore mwanzo mwisho, kwa sababu yani sidhani kama Mkola kuna raundi kascore, hapana.
Na hapo ukiingia kichwa kichwa, wewe ambao unaongoza kwa pointi unaweza ukajikuta
Unapoteza pointi zako zote.
unakumbana na moja hiyo matata. Watu wanakuambia amka, unasema haka niamke niende wapi?
Na mkando nacho ndio kitu tunachokitafuta sasa hivi.
Sasa ukienda kichwa kichwa hivi ni hatari sana. Na Eric Mukadi anachokitafuta ni hicho tu sasa hivi.
Ya.
Kidunda analinda pointi zake. Haya.
Ile technique ya mchezo nzuri.
Ametema ile. Ile kuna wakati mnatema makusudi ile.
Ya. Sijajua sababu kishafunga makusudi lazima referee astopishe.
Lazima asimamishe kidogo.
Yeah.
kwa sababu moja kati ya sheria za mchezo, ili fight yote iendelee, lazima hizi mouth guard ziwe kwenye vinywa vya mabondia wote wawili.
Yeah.
Aha. Sawa. Aha. Ah!
Oh.
Hiyo imeenda. Ameanza kumletea masiara yake.
Kweli Kidunda hii mechi kaitrain vizuri.
Ah!
Yaani anaonekana pumzi, yani hata ukisema raundi 18 anaweza kaenda, lakini yuko vizuri, pumzi ipo.
Yuko vizuri kabisa. Eric Mukadi yupo kwenye wakati mgumu mno. Yupo kwenye wakati mgumu. Kidunda anacheza kwa kurelax, ingawa ni kwa tahadhari kubwa sana. Ni kwa tahadhari kubwa sana. Hiyo imeshindikana nadhani.
Imeshindikana.
Yeah, jamani, yani
Sio mchezo.
jamani, mbishi
Jamaa mbichi.
Huyu ni bondia, yani huyu ni bondia.
ni mbishi, kwa sababu Kidunda kafanya kila kitu ambacho unahitaji kukifanya kupata knockout, lakini jamaa kanazikataa.
Ah, hiyo ndio mbola ambayo tulikuwa tunataka kuiona ni hii.
Ndombolo ambayo tunataka tuione ni hii.
Tumeona ngumi, tumeona na ndombolo pia.
Ya, sio mchezo.
Tumeenjoy.
Tumeenjoy.
Sio mchezo.
Tumeenjoy. Tumeona ngumi, tumeona na ndombolo pia. Maana yake ni kwamba tumeenjoy. Ni pambano ambalo limestahili kuwa ni main card.
Sana sana sana.
Ya, bila shaka.
Ya, pambano limekuwa zuri.
Na Kidunda ameendelea kuthibitisha kwamba ni bondia ambaye anastahili kupewa his main card.
Naam. Naam.
Anatendea haki.
Anastahili haki.
Performance ya hali ya juu kabisa.
Judge number 1, Judge Modest Rashid, scored 99 to 87. Judge number 2, Judge Habib Mkarafu, scored 100 to 86. Judge number 3, Judge Pembe Ndava, scored 98 to 88. Hii ngoja nitangaze kwa lugha tu, msisikitike. Hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu sio mwingine, nusu mtu nusu jini, Selemani Kidunda.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.